Hatimaye burudani inasonga mbele zaidi tena katika sehemu ya tatu ya picha wanaita Prisha. Na Ramso DJ tena mitamboni kama kawaida. Nikukumbusha tena na tena, tutembelee Kariakoo pale Agrena Likoma kila Jumatatu. Madibara ya Kulbwizi Family na MVC yanazidi kutiririka pale kila Jumatatu. Basi fika pale. Kwa hiyo mpenzi wa linki movie za kimtandao, hebu tutembelee kwa nambari 0712 048414. Kupitia nambari hiyo basi unaipata Prisha, Aguda, Kibenten, Naika na Mera Sapna kwa urahisi zaidi, na movie nyingine nyingi tu. Ni wewe kututembelea kupitia nambari hiyo. Karibu WhatsApp. Gharama za kujiunga na grupu letu ni shilingi 4,000. Baadaye kila wiki utakuwa ukilipia shilingi 2,000 kwa ajili ya kuendelea kupata huduma. Basi nikukaribishe katika sehemu ya tatu zaidi. Picha wanaita Prisha. Ramso DJ sambamba na wewe. Nyimbo unayosikia background inaitwa Janam Janam, yani siku zote, milele, wakati wote. Zote hizo ni maana ya Janam Janam. Jamaa anasema Janam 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 saath chalnai, kwamba siku zote ambatana na mimi. Eke jahe bole du badan hujuda, mili yetu ni miwili lakini moyo unadunda kama mwili mmoja. Meri hoke hamesha hirehe na kabi na kehe na alvida, siku zote ambatana na mimi na kama usije ukaniaga. Anasema wewe ni asubuhi yangu na wewe ndiye jioni yangu, wewe ni maumivu yangu na wewe ndio tiba yangu. Siku zote baki na mimi na kama usije ukaniaga. Hiyo ndio maana ya nyimbo inaitwa Janam Janam, siku zote, wakati wote au milele. Inatupa nafasi ya kusonga mbele zaidi katika picha wanaita Prisha, sehemu ya tatu zaidi na Ramso DJ. Basi tulipoishia ndipo tunapoanzia. Jamaa wako Virati anamfuata binti, lakini wakati huo Sahama anapigiwa simu, akamwita brother wake Rohan. Hii simu inawahusu wote wawili. Wakati huo taratibu mdogo mdogo, mzee mkubwa Virati anamfuata binti.
हाय,
Sasa binti kamwona huyu jamaa, huyu kijana handsome huyu katokea wapi? Mbona kama ananitazama sana?
ये तो मेरी तरफ ही आ रहा है।
Mbona kama ananifuata mimi? Ni kweli jamaa wako anamfuata binti taratibu.
तेरा इश्क है मेरी इबादत, दीदार है दिल की राहत। तेरा इश्क है मेरी इबादत, दीदार है दिल की राहत।
Wakati anapishana naye, tandio ukapepea ukamfunika mtaalamu. Binti anageuka, jamaa yako kafunikwa na mtandio wa binti.
इतनी
Binti anashangaa ni aina gani ya tukio hili.
मेरा खुदा, तू ही मेरी दुआ, तू ही मेरा खुदा, तू ही मेरी दुआ,
Tui mera huda, tui meri hudua.
तू ही मेरा खुदा, तू ही मेरी दुआ, तू ही मेरा,
Binti anashangaa anakutana na bonge la handsome.
तू ही मेरी,
Mara yake ya kwanza kukutana na kijana handsome namna hii katika chuo hiki,
मेरा खुदा।
na lengo la kijana mnalifahamu, amekuja kwa ajili ya kumtongoza binti. Bwana we. Binti anacheki pembeni brother wake, kaka zake nao wamemaliza kuongea na simu. Hey, anajua muda wowote varangati linatokea. Kaka zake wanakuja taratibu.
Rohan Hassan. Sasa akampitia binti wakaondoka naye. Hawakujua hata kama binti alikuwa anaangaliana na Virati. Hawakujua kabisa. Wakaondoka taratibu. Sasa jamaa kaona ona sasa ameshindwa kufanya chochote, hata hajaongea neno lolote. Hawezi kushinda rupia 75,000 yule. Fikiri kumtongoza binti ni rahisi. Jamaa kwa akatoka spidi. Virati huwezi amini. Akawapita mkuku. Ebo. Sasa jamaa zake wanashangaa, jamaa vipi? Akapanda kule chuoni. Nini kimemkuta wewe Virati? Achana naye.
बातें कर सकते हैं, पता है
Kakimbia, unafikiri hii game ni ya mchezo?
हुई है।
Ameogopa wa mabodyguard.
चल आ जा यार।
Kwani hajui kichapo eh? Tuondokeni.
दुपट्टे वाली,
Mara wanasikia sauti inasema, wewe binti uliyevaa mtandio wa rangi ya pink. Chuo kizima kikashangaa.
अपना नाम तो बता।
Niambie jina lako, unaitwa nani?
इसका नाम हीर है तो
Huyo binti anaitwa Hir. Wewe unaitwa nani?
हीर।
Hir.
से पहली नजर वाला प्यार हो गया है।
Kwa mara ya kwanza nimekuona na kukupenda hapo hapo. Nakupenda sana Hir. Yaani kwa mara ya kwanza leo kamuona binti na kampenda hapo hapo. Nakupenda sana Hir. Sasa brother wako kaka zake wako hapo. Wamesikia. Hivi ufala anajiamini kiasi gani? Namtongoza dada yetu tena mbele yetu na tumeshatoa onyo. Brother Rohani, Saham na Rohani wakapaniki mzee. Tu. Basi chuo kizima wakapiga, wanafunzi wote wakapiga makofi. Wana kweli aisee, jamaa kama kutoa ya moyoni pasipo na hofu na kumwogopa yeyote. Kaonyesha kama kweli anampenda binti. Oho, brother akapanda kwa hasira mzee baba. Soham kamfuata juu.
तो ये प्यार कब और
Oya, kweli unampenda au unatudanganya?
नहीं तो सुना।
Hebu tunataka tusikie hadithi yako ya mapenzi wewe na huyu binti, umeweza kumpenda lini, ilikuwaje? Jamaa akampigia simu, aliingia naye kamari. Kama wewe banti, sikiliza.
रुपए तैयार।
Andaa pesa yangu na umwambie rafiki yako huyo mjinga.
उन्हों को बोल प्रेम कहानी सुनाने की नहीं। हाँ ठीक है।
Kamari yetu ilikuwa ni kumtongoza binti, sio kusikia hadithi ya mimi nimeweza kumpenda lini. Jamaa anageuka akakutana na nzito. Brother Rohan kutoka gorofani, yani juu kabisa gorofani kule chuo. Na jamaa anakwenda chini mzee. Kala nzito. Bwana we. Bo. And tit for tat. Baba ni parefu. Akapiga kiuno chini mzee. Kagaragara mpaka kwa binti. Do. Ametoka mbali kinyama. Hali ni mbaya. Sasa unapoumia muda huo bado damu inachemka, huwezi kujua kama umeumia sana. Unaweza kuhisi labda maumivu ni kidogo tu, nini fresh. Kumbe damu ikipoa mzee utajua maumivu yake. Binti akamnyanyua.
नाम क्या है तुम्हारा?
Unaitwa nani? Virati.
पूरा नाम।
Jina lako kamili? Pura damu. Kama anaitwa Virati Singh. Jamaa anajiamini kinyama, yani haogopi.
तेरी हिम्मत कैसे हुई हमारी बहन से ऐसा कुछ?
Wewe unawezaje kuthubutu kuongea na dada yangu eh?
अभी
Hebu muombe msamaha Hir.
बहन बोल।
Nasema muombe msamaha Hir. Jitambulishe kama wewe kaka yake. Sema wewe ni kaka yake. Jamaa akasema wewe vipi? Mimi siwezi kusema mimi ni kaka yake. Wewe unaweza kuwa kaka yake, lakini mimi siwezi kuwa kaka yake bwana. Jamaa akajibu jeuri. Akatuliza hasira roho, akamwambia sikiliza jamaa yangu. Sikiliza.
ना, वो बहुत गलत,
Ulichokisema kwa kweli umekosea sana sana sana.
इसलिए अभी के अभी सॉरी बोल।
Ndio maana nakwambia kwamba sasa hivi omba msamaha. Kwa nini niombe msamaha? Kwa nini niombe? Nimekosea wapi? Jamaa kwa kabla hajapigwa hata ngumi haijamfikia akaenda chini. Kumbe muda ule alivyoanguka aliumia sana. Damu hadi mkononi. Jeraha alilopata ni kubwa. Sasa tu kazima.
Unajifanya Soham, basi mtu mwenyewe kazimia huyu.
ये क्या हो रहा है
Tafuteni ambulance jamani. Mara anti yao sasa shangazi yao analeta sanduku.
आपको?
Nini kimemkuta huyu?
हमने विराट को ऊपर से फेंक दिया और वो गिरकर।
Soham kamsukuma baada ya kijana kumtongoza Hir. Basi anti akaagiza ambulance haraka haraka wampeleke hospitali. Sasa kijana akanyanyuliwa mbio mbio, anapelekwa hospitalini. Mambo yameshakuwa makubwa.
जो सोहम की मार खा के भी मुझे बहन नहीं बोला। हे माता रानी,
Sasa binti anajiuliza, Mungu wangu, hii ni mara ya kwanza kijana mbele ya Soham anashindwa kukubali na kuniomba msamaha.
हो गया। हम लोग हॉस्पिटल में
Sasa binti anapiga simu nyumbani, tuko hospitalini huku kuna balaa limetokea chuo. Huyu ni shangazi yao na kina Hir, maana ni mtoto wa babu wa kina Hir, mtoto wa babu yake na Hir.
इस लड़के को सोहम ने छत से धक्का,
Sio kijana Soham aliyempiga, ni mtoto wa DSP Santi Bakshi Singh, yaani ni mtoto wa mkubwa wa polisi DSP Santi Bakshi Singh.
उसके father DSP और Singh उनका बड़ा बेटा
Baba yake ni DSP na kaka yake ni inspector, na huyo aliyepigwa ndo mdogo wao wa mwisho anaitwa Virati. Taarifa shangaza anampatia mama yake, mama yake kilichotokea chuoni. Sasa huyu ndio brother wake na Virati, ni inspector anaitwa Baljit Singh. Baljit Bakshi Singh huyo hapa. Ana cheo kikubwa, ana dharau, ni tajiri.
हमने किसी पुलिस वाले के बेटे को छत,
Mama anamwambia, aise, nasikia huko kuna kesi polisi huko, mwanao kashafanya vurugu.
क्या
Yaani nimemfundisha jana tu na leo kashafanya maajabu.
आज
Mwanangu ananifurahisha. Unajivunia nini?
Hospital जा
Kashampiga mtu huko, amepelekwa hospitali. Hospitali?
चलो जाना नहीं,
Basi ngoja niende. Lakini nimesikia una issue ya polisi. Hebu twende wote bana. Issue ya polisi lazima niwe na mzungumzaji. Yaani huwezi kufanya chochote bila mimi, hebu twende basi.
College की छत से मेरे भाई को
Nimesikia wewe ndio umempiga kaka mdogo wangu huko chuo. Akamwambia ndio. Unasemaje sasa? Mimi ndio nimepiga mdogo wako, unasemaje? Yaani Soham anajiamini.
हमारी बहन है और कोई
Sikiliza, wewe unaitwa Hir, ni mdogo wetu. Sasa mdogo wako kamkosea adabu, tumemtandika. Kitu gani mdogo wangu kafanya? Kitu gani? Kafanya kitu gani?
गला फाड़ के कह रहा था
Sasa akapanda juu ya chuo, kaongea mbele ya watu kwamba ananipenda. Jamaa akamcheki binti juu mpaka chini. Ah.
तो तू है वो लड़की।
Lakini wewe si msichana.
2.5 kilo powder और 100 ग्राम
So umejipaka ma makeup, eh? Umejiremba remba, unaenda chuo. So unataka watoto wa matajiri wakupende au? Wewe inspector, Soham basi basi. Soham akatoka kumletea noma yani hapa hapa.
कि इस बात का जवाब
Soham wala usimjibu, ngoja nimjibu mimi huyu inspector. Anatakiwa kujibiwa na mimi huyu. Basi binti akamsogelea inspector, ambaye inspector, issue hapa sio makeup niliyopaka.
ये problem makeup है। 2.5 किलो की जगह 4 kilo powder,
Haijalishi ni kiasi gani binti atajiremba, wala ni kiasi gani atajipaka lipstick zake au atavaa kiasi gani, ni chaguo lake.
1 kilo lipstick, क्या
Wewe unatakiwa kujali nini juu ya binti akijiremba, si yeye?
हक है।
Binti au wanawake wana haki ya kujipamba, wapambike.
लड़कियों को मत बताओ,
Unatakiwa kumweleza mdogo wako la namna ya kuheshimu wanawake. Ah, basi basi, hii imetosha. Kwa nini kae kimya shangazi?
इनको और इनके भाई को ही नहीं, पूरे समाज को ये बात समझनी होगी
Sio wewe tu na mdogo wako mnapaswa kuelewa hilo. Jamii nzima kwa ujumla inapaswa kuelewa hilo, kwamba binti anapaswa kujipamba, anapaswa kuvaa mavazi anayotaka, na nyinyi wanaume mnapaswa kujiheshimu.
ना। तो आप जाकर अपना मान
Kama umekasirika juu ya maneno niliyokuambia, basi utakuwa huna akili. Hivyo unatakiwa uende kwa physiology aangalie akili yako.
तो है
Tena kwa kuwa uko hospitali hapa, huko mbali, nenda tu kwa daktari ya kutibu,
कहती है को भी तमीज सीखनी होती है कि किसके साथ किस
kwa sababu wavulana na wasichana wote lazima waheshimiane, sio kuvunjiana adabu ovyo ovyo. Na hivyo ndivyo nilivyofundishwa na bibi.
इनको और इनके भाई।
Inaonekana familia yenu nyinyi hamjafundishwa namna ya kuheshimu watu. Wewe msichana wewe unavuka mipaka, si ndio?
बहुत ज्यादा।
Ha?
तू है कौन?
Wewe ni nani?
कौन से खानदान?
Familia yako ni ipi?
Harak Singh के खानदान से आया हो।
Wewe ni mjukuu wa Harak Singh. Sauti kubwa inatoka mzee, sauti ya radi, sauti ya simba. Harak Singh ni familia ya Harak Singh. Mzee ananyosha mkono, yuko mbali kule, taka kuifahamu familia yake, familia ya Harak Singh, mjukuu wangu huyo.
दादी का नाम
Na mke wangu jina lake anaitwa Preet Kaur Singh.
इसके बाप का नाम हर
Na baba huyo binti anaitwa Harman Singh.
चिट्टी कोठी,
Nyumba nyeupe, mtaa wa Changla, mjini Gurdaspur.
Majid मंडी, घर दे नाल ही कुआं।
Pembeni kuna kisima. Ile nyumba nyeupe ni ya kwangu. Nenda kaangalie.
मैं सिपाही
Au unataka kujua mengi zaidi?
Inspector
Mimi naitwa Inspector Daljit Singh.
Inspector हो, DCP हो,
Uwe Inspector, DCP, ACP, mimi sijali.
गलती तेरे भरा ने की सी ते सजा मिलनी चाहिए।
Ndugu yako akafanya makosa, anapaswa kuadhibiwa kwa makosa alofanya.
क्या कहा आपने?
Na umesemaje wewe kijana?
मीर अच्छे और अमीर लड़कों
Kwamba binti yangu kaenda chuo kwa ajili ya kuvutia vijana wa matajiri au watoto wa matajiri.
एक काम करना बेटा, Gurdaspur की किसी भी
Hebu nisikilize vizuri wewe mtoto. Nenda mahali kokote katika mji wa Gurdaspur, uliza juu ya jina la Hirak Singh, utajua kwamba sisi ni wakina nani.
Singh ji का नाम का दोनों पता।
Familia ya Hirak Singh ni familia ya namna gani, utafahamu. Nenda katika mitaa hiyo, uulizie familia yetu, watakwambia.
तो बता तेरा
Hebu na wewe niambie, wewe ni nani? Sema.
पिता का नाम संत बख्श
Ni mwanangu anaitwa San Baksh Singh. Sauti ya mwanamama mmoja ilisikika.
Parmeet संत बख्श।
Mimi ni mama yake naitwa Parmeet San Baksh Singh.
और हमारे खानदान का बहुत गहरा
Nafahamu familia yako na familia yangu tuna historia ndefu sana ya zamani.
हर पोस्ट पर
Na pia kumbuka, katika mji wa Punjabi kila kituo cha polisi nina ndugu yangu.
कानून की अपने परवरिश
Lakini Mr. Parmenti, Miss Parmenti, kabla ya kuwapeleka watoto wako huko katika mafunzo ya polisi, ulipaswa kuwalea kwa adabu na heshima.
प्यार
Akaambia, watoto wangu nimewalea kwa adabu na heshima na upendo.
बेटा जो ICU
Mama, mwanangu yuko ICU. Ngoja kwanza amke atoe maelezo vizuri juu yenu nyinyi, kisha mtajua ukuta wa gerezani unanukia harufu gani.
और दीवारें इतनी सख्त है।
Lengo lake ni kwamba baada ya mtoto wake kuamka kule ICU, akitoa maelezo ya kuthibitisha kwamba hawa ndo waliomsukuma kule au mtoto wao ndo aliyemsukuma kule chuoni kutoka gorofani mpaka chini, basi watafunguliwa mashtaka na watafungwa gerezani. Ndicho anachomaanisha mama. Unadhani nini kinakwenda kutokea? Nafikiri sehemu ya 20, sehemu ya 4 zaidi ina majibu juu ya hilo. Kitakachotokea katika sehemu ya 4, twende sambamba. Ramsodija mitamboni. Alichokisema mama Miss Parmeet ndicho kitachotokea au kitabadilika baada ya Virat Singh kuzinduka? Ni ushahidi gani atatoa? Atathibitisha kwamba Soham ndo kamsukuma kutoka juu katika chuo? Sina majibu. Sehemu ya 4 zaidi, twende sambamba. Ni familia mbili zinazofahamiana kwa muda mrefu, kwa zinatambiana kwa kuwa zinafahamiana. Mama anajisifia kwamba katika vituo vya polisi vyote vya Punjabi ana ndugu zake ndani, kwa hiyo hawana uwezo manake ya kumfanya chochote kwa sababu ana ndugu polisi kila kituo cha polisi katika mji wa Punjabi. Sasa nini kinakwenda kutokea? Twende sambamba. Sehemu ya 4 zaidi wanaita Prisha na Ramsodije.